Habari mtazamaji wa Lumen TV, nipo katika mtaa wa Moshono Kaskazini katika kata ya Mwivaro hapa jijini Arusha. Nimefika katika nyumba ambayo mtoto wa miaka 4 amefariki dunia, na mtoto huyu inasadikika kuuawa na mfanyakazi wa ndani ama msaidizi wa nyumbani. Hizo ni tuhuma ambazo binti huyo ambaye anasadikika kuwa na umri wa miaka 13 zikiwa zimeelekezwa kwake, na mama wa mtoto pamoja na baba wa mtoto wamezungumzia zaidi kuhusiana na tukio hili na tuhuma hizo ambazo zimeelekezwa kwa binti huyo wa kazi. Mimi naitwa Margaret Male kutoka mtaa huu wa Moshono Kaskazini.
Kwa jina naitwa Janet Anselim Temba, ni mama wa mtoto ambaye anaitwa Talia Esau Moshi. Mimi nilimwacha mtoto ni mzima nikiwa kazini ambao nina duka huko Mwanama. Nilikuwa nimetoka nikaenda msibani, kwa kuna msiba jirani na dukani. Nikapigiwa simu ya msichana. Haikupita dakika 10 wakanipigia tena. Wakaniambia, dada, usichelewe kuja, Talia amezidiwa. Mimi ndo nikatoka pale resi pale nikaenda kutafuta toyo, nikakimbia huko nyumbani. Nilipofika nikakuta mtoto wangu yuko chini amelala. Akaniambia, mama Talia, Talia. Nikamwambia yuko wapi? Ndo akaniambia yuko chumbani. Sasa mimi nilipofika chumbani ndo nikamkuta yuko kwenye ile hali. Kwa mara ya kwanza mimi nilivyokuja niliambiwa amezimia, ndo maana wakambeba wakamwaisha hospitali. Lakini mimi nilivyokuja ile ni tamaki nimemshika hivi ni wa baridi, amebadilika huku kwenye nyeupe huku hamna, ni weusi, maana ni mweupe kuliko mimi. Na ameshapoa, amekuwa wa baridi. Majirani ndo wakanisaidia kumbeba. Alipofika huko hospitalini ndo nilihitajika kwenda. Ndo tukamkuta mtoto wangu ana majeraha mwili mzima ya kupigwa. Maana asubuhi ile kuna jeraha la usoni ningeliona, maana tulikuwa naye. Kuna la kichwani ningeliona. Lakini tulikuja kuyaona hiyo baadaye, na ilikuwa limeshaeka yani hao majeraha ilikuwa limeshaeka kovu, ni kwamba ni vitendo cha muda mrefu alifanyiwa. Yaani ni ile ile asubuhi nilivyoondoka. Nilipiga simu nikawasiliana na mzazi wake, nikatuma nauli akaletwa. Nimemchukulia Mwanza ni mwezi. Kwa hiyo sasa nilivyoambiwa nikamhakikishia mtoto wangu majeraha, maana walivyompeleka waliniacha nyumbani. Kwa hiyo hospitali kule madaktari walikuwa wananihitaji, ndo tukaondoka naye. Aliulizwa na daktari, kwa nini umemfanya mtoto hivi? Akasema alijinyea, ndo akawa anamchapa. Huku kwenye mapaja, matakoni, mgongoni ana fimbo michirizi imepita. Kikubwa sana walichosema kilichosababisha ni maana hapa hivi, maana alikuwa ni mweupe. Kwa hapa hivi kulikuwa kuna kama damu imevimbia ndani. Pale pale ndo ile nani maskari wakamchukulia pale pale hospitali. Mimi nilikuwa namuona yuko perfect, maana nilikuwa sishindi naye. Lakini nikirudi nakuta vitu vyangu viko sawa. Hali ya kuwa ni yule mtu ambaye ukimwambia kitu unakuta amefanya.
Kwa jina naitwa Sheila, mimi natokea kwa Mrombo. Uhusiano wangu na hii familia, mimi ni jirani wa dada wa mama aliyefiwa na binti. Mimi nikiwa kama mama, hata mimi naishi na binti wa kazi. Nilichojifunza hapa, kwanza tunapochukua maamuzi ya kutafuta wasichana wa kazi, ni vizuri kujua historia ya yule binti. Kwanza, kwa nini ameamua kutafuta kazi, mazingira aliyotokea, ana historia ya kuwa na upendo na watu. Kwa sababu mwingine anakuwa ametoka labda ana stress za kifamilia, kaamua kuja mjini kutafuta kazi, lakini bado unakuta ana yale maumivu. Yale maumivu anapotembea nayo, akikutana na familia nyingine anashindwa kutofautisha. Unakuta maumivu yale aliyotoka nayo kule yanakuja kusababisha vitu kama hivi. Na kingine, sisi wenyewe wamama tunaoishi na wasichana wa kazi, tumejijengea kwamba msichana wa kazi ni msichana tu. Kuna wakati mwingine tunaweza tukawanyima haki zao za msingi kama mshahara au ule utaratibu wa kumjengea mazingira ya kirafiki, mchukulie kama mtoto.
Majina naitwa Esau Robinson Moshi, baba wa mtoto marehemu. Taarifa hizi nilipata nikiwa kwenye mizunguko yangu ya kazi. Sikupata kwa muda huo, ila majirani zangu walipokuja kunichukua hawakuniambia, ila walikuja kuniambia tayari nishafika eneo la tukio na mtoto wangu alishachukuliwa na mke wangu Bahati alishafika hapa, ndo nilikuta mtoto ashafikishwa Mount Meru hospitali. Nachoelewa sasa hivi ni huyu msichana yuko kituoni mpaka sasa hivi.
Na katika kufanya utaratibu wangu wa mazishi ya mtoto ni tumepanga kesho, na kituoni kuna taarifa ilikuja kwamba mmeamua nini. Tukaamua yule mtoto hawezi rudi tena, yaani ina maana nataka nimpumzishe mtoto wangu kwanza.
Kwa majina anaitwa Prosper Ndakidemi, ni jirani yake na Esau, pia ni rafiki yake ambaye ndiyo baba alifiwa na mtoto. Baada ya kumpata bwana Esau, ilibidi tufanye utaratibu wa kumueleza kwa sababu hilo tukio ni tukio zito na mtu alitoka nyumbani ameacha mtoto wake akiwa ni mzima. Kumueleza kitu cha namna kama marafiki tulimuita tu pembeni tukakaa naye kumueleza taratibu mpaka akawa ameelewa jambo lililotokea. Ilikuwa ni gumu kwake kulipokea, lakini baada ya hapo tulifika naye hapa nyumbani tukakaa kwa namna ya kumfariji. Mida kama inaenda kama saa 3:30 saa 4 ndipo mke wake aliporudi na polisi hapa kwa ajili ya kuja kuchukua maelezo kwa majirani kujua kwamba nini kilichotokea. Kwa hiyo kwa namna moja nyingine polisi walichukua maelezo yao, walivyomaliza na sisi tukawa tumekaa kama ndugu jamaa na marafiki kwa ajili ya kufanya utaratibu wa kwenda kumuhifadhi mtoto kama ambavyo naye mhusika mwenyewe alivyokwisha kusema kwamba maziko itakuwa ni kesho Marangu Seki.
Lakini Lumen TV pia ilipata nafasi ya kumtafuta kamanda wa jeshi la polisi mkoani Arusha kama taarifa hizi tayari zimekwisha fika mezani kwake. Tutakwenda kumsikia kamanda akizungumzia kuhusiana na taarifa hizi kuweza kufika mezani kwake.
Hapa naweza nikasema tu kwamba ninachothibitisha ni kwamba kuna mtu tunamshikilia, ingawaje bado uchunguzi unaendelea. Nafikiri mpaka leo tunaweza tukaja jioni tukawa na jibu, kwa sababu wenzetu madaktari wanaendelea na uchunguzi wao kujua sababu ya kifo cha huyu binti. Sasa hivi tunasema ni tuhuma, bado hatujapata, kwa sababu baada ya kufanya postmortem ndio madaktari wanaweza wakatuambia wao wamebaini kitu gani, lakini kwa sasa tunaomshikilia ni, naweza nikasema tu kwa sababu ya umri wake, ni binti ana miaka 13. Kwa hiyo kwa sababu ya umri wake na nini tunamtunza umri wake. Ndio maana nasema sasa hivi ni mapema mno, kwa sababu yeye ndo alikuwa, bahati mbaya sana umri wake ni mdogo, lakini ndo alikuwa binti wa kusaidia kazi za nyumbani hapo. Mimi nasema labda kimoja kwa kupitia chombo chako. Kwanza ukiangalia umri wa huyu binti ambaye tunamhoji sasa hivi ana miaka 13. Ukiangalia naye ni mtoto huyu. Na hatari ile lingine. Kwa hiyo basi wito wangu kwanza, tusiajiri watoto kwenda kulinda kutunza watoto, kunakuwa na madhara makubwa. Tufuate sheria, taratibu na kanuni kwenye ajira za watoto hizi, kuona kwamba tupate watu ambao ni wazima pia wanaweza kusaidia maamuzi mengi. Kwa hiyo la kwanza ilikuwa ni hilo, lakini la pili basi hata wale wenye umri unaotakiwa tu tunajaribu kuangalia kule walikotoka na namna gani pia. La tatu, namna gani tunaishi nao, kwa sababu kuna baadhi ya maeneo tumegundua baadhi ya ukatili wa watoto. Mabinti wengi wa kazi wanalalamika tukiwahoji kwamba wanatendewa ndivyo sivyo. Sasa kisaikolojia yale madhara tunayomtendea binti wa kazi ndio yanaweza karudi kwa mtoto tena. Kwa hiyo nafikiri wito wangu kupitia chombo chako basi ilikuwa ni huo.